Kwa hatua hiyo sasa nimkaribishe Mheshimiwa Hamidu Bobali, dakika 10 tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Na atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Kingu Elibariki ambaye yeye atachangia kutoka Msekwa, na nimwombe Mheshimiwa Upendo na yeye aelekee Msekwa, baada ya muda si mrefu nitamuita, atachangia kutoka kule. Mheshimiwa Bobali tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Kwanza niendelee na mimi kumwombea kijana wetu ambaye amefariki huko Kilwa, binti wa Mheshimiwa Bungara. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la watumishi wa umma na stahiki zao. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya watu wanaostaafu kucheleweshewa mafao yao na haijulikani tatizo ni nini, lakini kiukweli orodha sasa inaongezeka siku hadi siku. Mheshimiwa Spika, mimi mwenyewe nilikuwa na mzazi wangu, baba yangu mkubwa, alistaafu mwaka 2010 mpaka mwaka jana mwishoni 2019 tunamzika, alikuwa hajawahi kupata kiinua mgongo chake. Mheshimiwa Spika, tumefuatilia sana na jambo kama hili Mheshimiwa Spika, sasa hivi imekuwa ni tendency hata walimu.
Alikuwa akifanya kazi wapi, majina yake, kwa sababu inasaidia.
Asante. Alikuwa anaitwa Mzee Muhammad Saidi Bobali, alikuwa mtumishi wa idara ya ujenzi pale Mkuranga, na mbunge wa Mkuranga anafahamu na anafahamu, hata wizara inafahamu. Nishawahi kusema sana kwenye kamati, kwa sababu bahati mimi ni mjumbe wa hii kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili la watumishi kucheleweshewa mafao yao, naomba serikali walichukue serious, walifanyie kazi. Kwa kweli ni jambo ambalo linakatisha tamaa. Nina orodha pia Mheshimiwa Spika ya walimu takribani wawili wa jimboni kwangu wamenitumia na taarifa zao, wamestaafu, mwingine miaka 2 iliyopita, mwingine miaka 3, bado hajalipwa mafao yake. Sasa Mheshimiwa Spika, ningeomba sana Mheshimiwa Waziri senior, jambo hili unalifahamu, naomba ulichukulie kwa umakini, watumishi wanapostaafu wao wanalipwa fedha zao. Jambo lingine Mheshimiwa Spika limezungumzwa ni swala la mishahara, lakini mimi leo nitazungumza kwa upendeleo maalum madaktari. Mheshimiwa Spika, watumishi wa umma wote wana umuhimu mkubwa kwenye jamii, lakini umuhimu wa madaktari tunaweza tukaupa ni umuhimu wa kipekee. Nilikuwa nasoma andiko moja juzi, kuna mtu ameandika pale Uingereza, alikuwa anajiuliza hivi yale mabilioni wanaowalipa wachezaji wa mpira leo yako wapi yawasaidie kuokoa maisha ya watu wanaopotea kila siku kutokana na gonjwa hili la corona. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna haja madaktari kuongezewa mshahara wakafanya kazi wakiwa na morali. Najua wana morali kubwa, lakini tukiwaongezea motisha hasa katika kipindi hiki itakuwa ni jambo la msingi sana. Kama kuna bajeti maalum ikaandaliwa ikachukuliwa specifically ikapelekwa kwa madaktari kuwaongezea motisha, ni jambo la msingi sana, litatusaidia na wao kuwapa motisha na morali kubwa ya kufanya kazi ya kutuhudumia hasa katika kipindi hiki ambacho tunapitia kwenye mtihani mkubwa. TASAF. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru mapendekezo ya kamati yetu. Katika kipindi chote tulikuwa tukishauri serikali ione umuhimu wa kwenda katika kila kijiji, kwa sababu kumekuwa na malalamiko TASAF inagusa baadhi ya maeneo na maeneo mengine haigusi. Tunashukuru sana wizara imechukua pendekezo hili na TASAF awamu ya tatu imekuja na mkakati wa kwenda takriban karibu vijiji vyote. Jambo hili ni la msingi sana, na niliona Mheshimiwa Rais alizindua na akasisitiza ifikapo mwezi wa 7 jambo hili likianza, basi mimi niendelee kusisitiza kwamba liwaguse watu wanaostahiki. Kamati yetu imekuwa ikikagua ikipita kwenye miradi kwa mbalimbali ya TASAF. Mfano mwezi uliopita tulikwenda Babati pale Manyara, na bahati tulifuatana na mawaziri. Tunaona kabisa kwamba TASAF ikimkuta mtu mwenye malengo ya kujinasua inamnasua kwelikweli na ule umaskini alionao. Lakini ikikuta na mtu ambaye yeye anakusudia tu apate ile pesa aweze kutumia kwa siku ile, inaleta changamoto pia. Na jambo hili pia ningeweza kushauri Mheshimiwa Spika, iandaliwe modo, kwa sababu unaona unatembelea mradi wa Mtu A mnufaika mmoja, unakuta umefanya vizuri, unakuta tena watu wawili watatu wamefeli. Nafikiri kungekuwa na haja ya kuandaa modo ya kuona kwamba ni kwa namna gani hawa wote wanaweza kunufaika katika mazingira sawa, aidha kwa kuwapa kupitia kwenye vikundi ama kuwa na miradi ya kimkakati inayofiti kwenye maeneo yao husika. Mfano, Mheshimiwa Spika, tulitembelea Babati tukakuta mtu ana mama wa TASAF anauza kokoto ambazo kwa mahesabu yake tulipiga mahesabu pale na waziri na naibu waziri na wajumbe wote wa kamati na mwenyekiti wetu alikuwepo, haimlipi. Yaani anachokiwekeza na muda wake ni kikubwa kuliko kile alichoenda kukipata mwisho wa siku. Kwa hiyo kuna shida inaonekana kwamba bado kuna utaratibu ambao unapaswa wizara uangalie kwa namna gani wanaweza wakasaidia watu wa TASAF. Sasa nisisahau Mheshimiwa Spika, lazima na mimi niwaombee wale wananchi hasa kwenye tarafa ya Mchinga kwenye jimbo langu walikosa ile TASAF awamu ya kwanza, awamu ya pili, basi naomba vijiji vyote vile Mheshimiwa Waziri muvichukue, hii Kilolambwani, Maloo, Mvureni, Kijiweni, Kilangala, Kitomanga na maeneo mengine yote myachukue na wawe included, kwa sababu wakati wengine wanahisi kama wao wamekuwa wameachwa, wazee wenzao wa maeneo mengine wanaofanana nao kila kitu wanapata na wao wameachwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, niliomba niweze kuchangia hayo machache.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Hamidu Bobali kwa kuzingatia muda.